Mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Emi Mwaipopo. Leo niko katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ambapo wananchi wanaenda kuzungumzia nini maoni yao baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuonana na aliyekuwa Waziri Mkuu Edward Lowassa Ikulu jijini Dar es Salaam. Wananchi wanasema nini baada ya viongozi hawa kuonana Ikulu? Wanasiasa wa Tanzania wajifunze nini kupitia kuonana kwa hawa viongozi wawili? Jiunge nami utaenda kusikia nini maoni ya wananchi, wanazungumza nini. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Jiunge nami mwanzo mwisho hapa hapa Bongo5.
Mi kwa maoni yangu kama Mtanzania juu ya hawa viongozi wetu akiwemo kiongozi wa upinzani Edward Lowassa na Mheshimiwa John Magufuli, labda niseme tu kwa kifupi ni hekima tu za Mheshimiwa Lowassa. Maana tukiangalia hata kwenye ile swala zima la ukuta tuliona Lowassa akitumia hekima zake kuwanyamazisha Watanzania. Labda pia niseme kawaida ya rais ni kumpongeza mtu aliyefanya vizuri, ni kumsifia mtu aliyefanya vizuri. Kwa hiyo Magufuli hakufanya kosa, alichukua nafasi yake. Lakini pia Lowassa ni mtu mzuri kwa kweli. Mimi maoni yangu ndio.
Yaani kwa sasa hivi sasa kitu kinachotakiwa kufanyika ni swala la wanachama na mafansi wa Chadema na wa CCM, ni swala la kukaa kwa pamoja, kushikamana, yani kujitafakari kwamba nchi yetu inaenda wapi. Kana kwamba ikiwa viongozi wenyewe kwa wenyewe waliokuwa wanagombania kile kiti wanaweza wakakaa meza moja wakaongea na mambo yakaenda vizuri, kwa nini sisi wananchi wa hali ya kawaida tusiweze kukaa wenyewe kwa wenyewe tukapendana bila kuweka chuki na uadui baina yetu, tukasonga mbele tukafanya kazi kama slogan ya mheshimiwa anavyosema hapa kazi tu, tunaweza tukafanya kazi na mambo yakaenda mbele. Ila mwanachama wa Chadema abaki kwa Chadema na mwanachama wa CCM abaki kwa CCM, ila tupendane tukiwa kama Watanzania tuweze kuwa kitu kimoja na nchi yetu iweze kusonga mbele.
Okay, asante. Brother.
Poa, mambo vipi?
Mambo vipi brother?
Poa, sijui vipi.
Fresh, wewe ni nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi ni Richard, mkazi wa Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam. Ehe, nini maoni?
Maoni ni kama ifuatavyo, yani wale wametuonyesha sisi Watanzania kwamba siasa sio vita au siasa sio kila kupinga kile unacho, yani kuwa mpinzani sio kupinga kila kitu. Kuna mazuri lazima uyasifie na kuna mabaya lazima uyakosoe. Alichokiongea Mheshimiwa Lowassa kwamba ameyasifia yale aliyoona ni mazuri, na ni kweli ukiangalia sio kwamba Mheshimiwa Rais kila kitu anakosea, mambo mengi anafanya tu mazuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Lowassa hajakosea na ni kitu kizuri alichokifanya kwenda Ikulu kwenda kumpongeza mheshimiwa kwamba kuna hili hili na hili na inasemekana wameongea mengi. Kwa hiyo siongea hatuwezi kuyajua zaidi aliyoyasifia tu. Kwa hiyo inawezekana amekosoa huko huko, japokuwa sisi tumeambiwa amesifia. Kwa hiyo sio mbaya, ni kitu kizuri na pia inatuonyesha hata sisi Watanzania kwamba kuna maisha baada ya siasa. Umeona?
Mambo vipi brother?
Poa niaje?
Shwari, wewe unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Safa mkazi wa Ikulu Bonyokwa.
Bonyokwa. Nini maoni yako baada ya Edward Lowassa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutinga Ikulu na kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusifia utendaji kazi wa Rais Magufuli na Rais Magufuli akimsifia Edward Lowassa kuwa ni mwanasiasa mzuri nchini Tanzania? Nini maoni yako?
Sasa mimi naona safi kutokana wote viongozi na watu wamekubaliana, basi tunaona poa.
Unaionaje siasa ya Tanzania?
Sasa Tanzania ni fresh sababu kwa sasa hivi jinsi tulivyo na utawala uliokuwepo, mimi naona good tu kutokana na mazingira yote yako safi.
Haya, asante sana.
Kumi.
Mambo vipi brother?
Poa poa sister, inakuwaje?
Shwari, wewe ni unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Msonga Juma, mkazi wa Kinondoni.
Wa Kinondoni. Okay, nini maoni yako?
Maoni yangu ni kwamba inavyoonyesha kwamba siasa ya Tanzania inakuwa, kwamba viongozi wawili wakuu wa upinzani wanakutana na kuelewana na kuongea mambo ya nchi kwenye siasa, mambo ya elimu, uchumi, kwamba inavyoonekana pale Lowassa amesifia jinsi Magufuli anavyoendesha nchi na Magufuli naye amemsifia Lowassa kwa ajili ya kumtembelea, kwamba sio kwamba watu wanavyodhani ni maadui, kwamba ni watu wawili ambao wanawasiliana, kwamba Watanzania wanavyodhani kwamba wale ni maadui, kwamba sio, ambayo ndio inavyotakiwa kwenye nchi iwe hivyo, kwamba viongozi wa upinzani wawili, kwamba kitu ambacho cha kusifia wasifie, kwamba jinsi nchi inavyoenda, kwamba kwenye swala la elimu, elimu bure kama alivyosema Lowassa amemsifia Magufuli kwamba elimu bure iko vizuri, kwamba mambo ya uchumi kidogo unakuwa. Yes, ndio hivyo.
Nini wanasiasa wa Tanzania wajifunze nini kupitia viongozi wawili ambaye ni mmoja yuko CCM na mwingine anatoka CCM akamia Chadema?
Kwamba mtu alikuwa CCM akwenda Chadema,
Yaani ina maana wanasiasa wa Chadema na CCM wajifunze nini kupitia viongozi wawili kukutana kwao Ikulu?
kitu ambacho bidi wajifunze kutoka kwao kwamba wasiwe maadui, wawe ni marafiki, kwamba kitu ambacho mtu wa CCM akifanya vizuri inabidi asifiwe, mtu wa Chadema akifanya vizuri Inabidi naye asifiwe kwamba kitu cha kukosea inabidi akosolewe.
Okay, asante sana. Mambo vipi?
Poa poa.
Wewe ni mkazi wa wapi brother?
Mkazi wa Bonyokwa.
Bonyokwa. Nini maoni yako?
Kwa mimi maoni yangu naona sio jambo baya sana yeye kwenda pale Ikulu kwa sababu hata Lowassa mwenyewe naye alitokea kwenye chimbuko la CCM. Kwa hiyo yani sio jambo zito sana, sio jambo la kushangaza. Yeah.
Wewe unaonaje mtazamo wako siasa Tanzania?
Kwa sasa Tanzania naona imezidi kuwa kubwa zaidi kwa upande wangu, kwa sababu mpaka ikifikia hatua baina ya chama na chama kuwa katika sehemu moja ni jambo kubwa na jambo zuri. Na ndio maana hata Rais Kambarage Julius Nyerere alishawahi kuzungumzia kwamba hilo wacheni mambo ya siasa, siasa itabaki kuwa siasa na binadamu itabaki kuwa binadamu kama utu. Kwa hiyo Bwana Lowassa alifanya kwenda Ikulu kwa kumtembelea John Pombe Magufuli hajafanya jambo baya, ni jambo zuri na ni jambo.
Mambo vipi brother?
Mimi niko poa tu, safi.
Fresh.
Niko fresh.
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Marius au maarufu kama Che Guevara.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Segerea.
Okay, nini maoni yako sasa wewe?
Maoni yangu naweza nikasema kwamba lile sio swala baya kutokana na kwamba yule jamaa ni kwamba anaonyesha uzalendo. Kwa sababu kama aliamua kutoka katika chama kile ambacho ndo kinaongoza na kwenda pembeni ili aweze kuona kuna mazingira ambayo angeweza kuwatengeneza, sio mbaya, kwa sababu pengine kuna kitu ambacho kakiona kwamba hapa japokuwa nishakwenda hivi, lakini hii tu ni siasa na mimi nilikuwa nataka opportunity ya kuwa rais labda, au sio? Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ashaona kile kitu ni kitu ambacho ni cha kawaida, lazima aweze kukubali na kujua vitu gani vinavyoendelea katika nchi yetu, kwa sababu kashaona vitu vingi yani vya ukweli vinavyoendelea hapa nchini. Yeah.
Habari mtazamaji wa Bongo5 TV, leo nilikuwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ambapo wameenda kutoa maoni yao baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuonana na aliyekuwa Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na hayo yote walifanya mazungumzo mengi zaidi, ambapo katika mazungumzo hayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimsifia Edward Lowassa kuwa ni mwanasiasa mstaarabu ambaye ni mwanasiasa ambaye ana demokrasia, ni mwanasiasa ambaye ana siasa za kistaarabu, na huku Edward Lowassa akimsifia Magufuli utendaji kazi wake pamoja na serikali yake. Mimi naitwa Emy Mwaipopo kutoka Bongo5 TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5. Pia tembelea tovuti yetu kwa kuandika www.bongo5.com.